IBRAAH, umetokea Mtwara na katika maisha yako ulivyo hustle mpaka kuja Konde Gang, kuna vitu vingi ambavyo umepitia sana. Sitaki kupata story kubwa sana kwa sababu umeulizwa sana kuhusiana na story yako mpaka kukutana na Harmonize. What I need kwamba situation gani ambayo ulishawahi kuipitia ukahisi kabisa harakati zako za muziki, yani ikakukatisha tamaa katika harakati zako za muziki?
Situation ambayo ilinikatisha tamaa nilipofika mjini nilikuwa nauza CD, nilikuwa nauza na nilipoacha kuuza CD nikaanza kuuza mitumba, makoti ya mitumba. So kuna kipindi nikasema kabisa sasa hivi bana naacha kuuza makoti ya mtumba, naacha kuuza CD, nahangaikia mziki. Nikawa na hela kiasi ambayo ilikuwa inanisaidia ya mtaji. Kwa hiyo ikawa naenda sehemu tofauti tofauti, naenda huku na huku kuhangaikia kipaji changu. Mwisho siku nikajikuta sina hela mfukoni. Yaani hela imenishia, alafu sina pa kwenda kujishikizia kwamba hapa naweza nikafanya hiki. Hapo ndo niliwaza sana. Nakumbuka nilimpigia simu anko wangu ambaye alikuwa ananisaidia, ambaye nilikuwa nikikwama, anko Duke, nikikwama ananisaidia kwa chochote kitu alichokuwa nacho. Nikampigia simu nikamwambia, "Da anko bwana, mimi hali bwana inanichosha sana, nimechoka yani. Kwa sababu nahangaika huku na kule, naona sifanikiwi, bali nimemaliza tu hela yangu ambayo ilikuwa ya mtaji." Akaniambia basi anko, mimi nitakusaidia, nitakuwa nakutumia hela nauli na vitu vingine tutavijenga vitakaa sawa. So yeye ndo alikuwa wa kwanza kunishtua kwamba bana ofisi ya Harmonize bana kumbe iko Sinza madukani bana. Kwa ikawa naenda pale kwa Harmonize na nilikuwa yani niende nikapata hata nafasi ya kumwambia bwana bro mimi naimba, nikimwona nikakosa hiyo nafasi ya kuonana naye. Nilifanya hivyo kwa muda kama miezi kwa muda kama mwezi mmoja na wiki mbili hivi. Anko nikamwambia anko, da anko huku nako bwana kama nimechemka bwana, maana sioni chochote, sioni mafanikio yoyote. Akanambia kama mtu umeamua kupambania kitu chako, pambania kitu chako. Amini kwa hicho unachokipambania ndo kitu ambacho kitakulipa na ndo kitu ambacho kitakuletea faida katika maisha yako. So nikajiuliza nikaona kama da, sasa anko wangu Duke ananisupport tu, ila ananipa moyo kwamba pambania kitu chako. Mimi mwenyewe afu nachoka mimi mwenyewe inakuwaje? Kwa hiyo so nikaongeza juhudi za kupambania kitu changu, na akanambia bwana anko, basi kama vipi mimi nitajichanga nitafute hela nikuconnect na producer Bonga, niende hata nikamlipe ili ufanye ngoma. So ndo akamlipa, nikafanya kazi. Then nadhani alipofika bro na ndo alisikia ile kazi. Na juzi juzi tu nilipokaa na Konde Boy akaniambia bwana, mtu wa kwanza kabisa kuniambia kwamba umeimba ngoma kali alikuwa ni DJ7, ndo aliniambia bwana kuna dogo anaimba sana, hebu sikiza ngoma yake. Kwa nadhani alipofika ndo DJ7 alimwambia, akaplay ngoma producer Bonga, bro akaisikia. Nilivyokuja siku nyingine akanikuta reception pale Konde Boy, akuniongelesha, akapita akaingia ofisini kwake, akaongea na management yake, akauliza kwani yule ni nani, mbona yuko rough sana? Unajua mazingira ya mtu kutoka Uswahilini ukija kidogo maofisini kwa watu, mbona yuko rough sana? Akamwambia bwana yule ndo dogo ambaye jana ulisikiza ngoma yake. Basi muiteni. Akaniita, tukaongea maneno mawili matatu, akaniuliza kweli unapenda muziki? Anapenda muziki sana bro, nahitaji kufika mbali zaidi. So akaniambia basi kama unapenda muziki fanya kweli na huwa unakuja hapa kila siku huwa unarekodi ili tuone kama unaweza kufanya kitu kikubwa zaidi na zaidi. Nikamwambia basi sawa bro. Kwa hiyo kuanzia hapo nikawa nipo Konde Music. Yeah.
Ngoma gani ambayo Harmonize alishirikishwa na ishawahi kutoka hiyo ngoma ambayo alisikilizishwa?
Bado haijatoka.
Ni kali sana.
Ni kali bro.
Okay, haina shida. Kuishi katika mazingira ya kuwa katika management na kuwa tofauti, watu wanasemaga ni heri uwe tofauti, kuna wengine wanasema ni heri uwe katika management. Unahisi wasanii wanakosea wapi kwa muda mchache ambao umekaa katika management? Sio muda mchache, ni mwaka na mwaka na siku zake, si ndio? Unahisi wasanii wanakosea wapi mpaka wanakuja baadaye kugombana na management yao?
Mi siwezi kujua kwa sababu maisha yako tofauti. Huwezi jua wewe na mtu mwingine mnaishi vipi. Na mi naweza nikasema mtu ambaye anajisimamia mwenyewe na management kuna utofauti mkubwa sana. Yeah. Kwa ile kitu kwamba kuna utofauti mkubwa.
Konde Gang una mkataba
Yeah, na mkataba.
wa miaka mingapi?
Hiyo ni siri ya kampuni na msanii.
Bwana safi. Lakini kuna comment nyingi ambazo na waga napita nazo na naangalia sana katika mitandao ya jamii. Unapoona mtu labda unashindanishwa na mtu fulani, wewe unajisikiaje?
Kwa mimi upande wangu najisikia vizuri kwa sababu kila mtu ana kitu cha tofauti na kila mtu ana utofauti wake, lakini anayekucompare hujui anakufananisha vipi yani. Sababu mashabiki zetu wa Bongo huwezi jua anavyokufananisha na kufananisha kwa lipi. Sababu mwingine anaweza kukufananisha kwa wema, mwingine anaweza kukufananisha kwa ubaya, kwa huwezi jua mtu ambaye anakufananisha naye atalipokea vipi. Kwa nisingependa sana kuwafanya watu wengine wakajisikia vibaya au kuwafanya watu wengine wakajisikia vizuri zaidi, sababu sijui wanaonifananisha nao wanajisikia vipi.
Kuna posti moja niliona, mimi napendaga sana kuangalia wewe sana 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 na watu mashabiki zako wengi sana. Kuna posti moja niliona mpaka ya mdada alisema kwa upole huu, kuna picha moja wakati kuna shoot on set, kwa upole huu Ibraah anaweza kweli hata kutongoza?
Sasa kwa nini siweze kutongoza? Mimi niko vizuri mzee. Mimi niko vizuri.
Kwa shemeji yupo?
Shemeji yenu bado akishapatikana mtamuona. Yeah.
Una wish kudate na mtu aina gani? Star au wa kawaida?
Ni mtu ambaye nitakuwa na maelewano naye tu. Yeah.
Labda DM za hujapokea DM zozote
DM nimepokea, lakini sio za kwamba eti na kuna mtu anahitaji kuwa na mahusiano na mimi, hapana.
za wale baby baby?
Wengi walio DM wamenipongeza na kuniambia ongeza juhudi kwa sababu mziki ni kitu ambacho umekichagua wewe mwenyewe, kipiganie.
Msanii gani ambaye ameshawahi ku DM iwe kukupongeza ama kufanyia kitu chochote?
Ni wengi sana. Nikimtaja mmoja nitakuwa na Zlatan wa Nigeria.
Mmoja mkubwa, mimi nataka mmoja mkubwa. Okay. Ushawahi kupiga naye story labda kufanya kitu chochote, kutaka kufanya kitu?
AliniDM akanipongeza, na mimi nikajiongeza. Nikamwambia bwana bro, da nakuomba bwana bro, kama inawezekana labda tunaweza kufanya kitu. Akanambia sawa, akanitumia email, nikamtumia kazi. So panapo majaliwa mambo yakikaa sawa, mnaweza mkaona kazi.
Bwana, Zlatan ni moja kati ambao wasanii ambao wamemDM Ibraah na tutegemee kitu chochote kutoka kwa Ibraah na Zlatan. So kuna vitu vingi ambavyo tunahitaji tufahamu sana kuhusiana na Ibraah, na moja ya kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana kichwa pale nilipokutana na comment ya kusema kwamba post ya kusema kwamba kwa upole huu Ibraah anaweza kutongoza kweli. We dada ambao umeposti, jibu ameshakupa kwamba yeye yuko vizuri bwana. Tunaweza tukamwita Dr. Chris Mauki au vipi?
Hivyo bwana bro. Sasa nijue kuimba nyimbo mzuri vile ya kubembeleza nishindwe
Shida ya kwamba wewe ngoma zako nyingi sana unajua ni ngoma, alafu nataka nijue kwa nini unakuwa unapenda kuandika ngoma za kuumizwa umizwa sana. Ushakuumizwa bro?
Hapana, ni feeling tu. Unajua mziki ni maisha ambayo watu wanaishi. Mi nipo naishi kwenye jamii, naona vitu vingi. Ya, kwa hiyo sijaona ubaya wa kuandika ngoma ambayo naweza ikawa nimewasilisha kitu ambacho kinamhusu mtu. Yeah.
Nilijua wanakuonea sana.
Hapana.
Okay, idea ya sawa. Mpaka ikafikia hatua ukamchakaza Tembo kama alivyosema yeye mwenyewe, Tembo akachakazwa kwenye ile video. Ilikuwaje mpaka Tembo akahusika kuwa video king mule?
Harmonize ni brother wangu na moja ya ngoma ambazo nilirekodi mwanzoni kabisa kabla nafika Rebel Konde Music Worldwide ni ile ngoma ya Sawa. Ilikuwa ni ngoma ya 4 kama sikosei. Akanambia, da mdogo wangu, katika ngoma ambazo umefanya hii ngoma umefanya vizuri zaidi, zaidi na zaidi. So nikamwambia sawa bro. Kwa hiyo ilipofika wakati wa kufanya video, mimi nilikuwa natamani kufanya video. Nilikuwa nataka kufanya video. Akanambia da mdogo wangu, kama naweza nikafanya kitu. Nikamuuliza kipi hicho bro? Kwa sababu ni mwanzo kabisa, nakumbuka ni mwanzo kabisa. Kipi hicho bro? Kama naona kama nicheze hapo. Hivi mtu mwingine kweli anaweza akacheza vizuri kweli hapo? Kama naona kama naweza nikakava hapo. Kamuuliza kweli? Akanambia mdogo wangu kwa. Akafanya na kitu kweli kimetoka kizuri. So far kazi imetoka, imefanya vizuri. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa wakati ambao umetoka wewe ni wakati mgumu kidogo, dunia iko busy sana dhidi ya vita na corona.
Yeah.
Lakini nowadays tunaona Jumapili watu shangwe zinaanza kesho, inshallah Mungu akitujalia. Labda kuna nani zozote ambazo ushaanza kupata booking kwa ajili ya show na maandalizi yako wewe siku ya kwanza unapanda stejini, tupe kwanza.
Show ni kitu ambacho nakisubiri kwa hamu bro, sababu tangia nimetoa ngoma zangu sija perform sehemu yoyote. Yaani sija perform kuonyesha kwamba mashabiki zangu leo bwana mimi niko pamoja na nyinyi leo, sasa ndo tunafurahi hapa. Yaani nimefanya kawaida sana, yaani ni poa, naona bado natamani nifanye show, nionekane kweli Ibraah kafanya show. So tuombe Mwenyezi Mungu hiyo Jumapili ambao wanafungua hivyo, basi mambo yaendelee kuwa mazuri, ili mambo yawe mazuri zaidi na zaidi. Ila booking zipo mzee. Booking zipo, watu wanahitaji kufanya show. Na nimeona Kenya watu wengi wamejitokeza Kenya kuniambia bwana, kama mambo yakikaa sawa bwana, tunaomba show yako ya kwanza uje ufanye Kenya. Kwa kweli nawashukuru sana na watu wa Kenya pia, sababu wameonyesha kujali kwamba mtu ana kipaji, wanathamini kipaji changu. So nawashukuru sana.
Nikikuambia uzungumze maneno matatu juu ya Konde Boy, unaweza kumsema Konde Boy ni mtu aina gani?
Konde Boy ni mtu ambaye anapenda kazi mzuri. Konde Boy ni mtu ambaye anapenda ushauri na ni mtu ambaye anapenda kukushauri wewe pia.
Ukisema jizungumzie Ibraah kama Ibraah, unaweza kujizungumzia Ibraah ni aina gani?
Ibraah atamzungumzia mashabiki zake.
Wewe mwenyewe unajua kwamba kuna sifa moja ambayo mashabiki wanakuambia au watu waliokuzunguka wanakuambia, lakini kuna sifa zingine ambazo unajua da, mimi unajua nina kiburi eh. Unakaa unasema unajua mimi na kiburi. Wewe kama wewe unajijua sifa yako mwenyewe unajivunia kabisa.
Ibraah sifa ambayo naweza nikasema najivunia. Watajibia mashabiki zangu bana. Mashabiki zangu mtanijibia.
No.
Kweli bro, kweli serious kweli. Serious kabisa watanijibia mashabiki zangu kwa sababu mtu unaweza ukawa na kitu afu usijue, wakajua watu wengine, kwa hiyo tuachie mashabiki zangu.
Konde Boy kabla hajatoka kwenye mziki alisema yeye alikuwa anacheza mpira. Wewe kabla hujaingia kwenye mziki ulikuwa na kipaji gani tofauti na?
Mimi nilikuwa natega sana ndege. Kwa kweli hamna, sijawahi kucheza mpira ile ya kusema kama uko na kipaji cha kucheza mpira sana. Mimi nilikuwa natega sana ndege. Nakumbuka mpaka kijijini kwetu akaniita afisa mifugo sababu alikuwa anakusanyika watu wa vijiji tofauti tofauti walikuwa wanakuja kununua ndege. Yeah.
Oh, ni mtegaji ndege mzuri tu.
Yeah, nilikuwa natega ndege sana.
Maybe unapotoka step moja kuelekea step nyingine, hususan katika mafanikio kwa wanamuziki wengi, hata sisi watu ambao tunafanya media, unapunguza baadhi ya marafiki, unaongeza baadhi ya marafiki, maybe kutokana na ratiba ya kazi. Wewe comment kama hizo ama malalamiko kwa marafiki zako ambao ulikuwa nao kipindi hicho, kipi ambacho unakimisi ama kipi ambacho unafesiwa sana na marafiki zako?
Mimi naona hakuna kilichobadilika. Kilichobadilika ni kwamba Ibraah sasa hivi anafahamika na watu wengi, lakini huwezi ukashindwa kuwasiliana na marafiki zako.
Wale kulalamika Ibraah siku hizi anavimba bwana.
Watu hapana. Sasa mimi nivimbe mimi.
Okay, simu zetu Ibraah.
Na nini mimi cha kuvimba bro?
Iko Konde Gang bwana.
Yaani kipi kitakachonifanya mimi nikavimba?
Konde Gang bwana.
Sasa kwani Konde Gang ni maisha bro. Kuna maisha ya mziki, kuna maisha ya kawaida ambako mimi nimetokea, watu ambao wamenisaidia, sababu marafiki zako ni watu ambao wamekusaidia bro. Si ajabu bila wao nisingefikia hapa nilipofikia. Kwa sababu huwezi kujua mimi nilivyoishi nao wamenishauri nini, tumepitia mangapi. So siwezi kuwa wa aina ya tofauti na marafiki zangu, napiga nao story, na share nao vitu vingi. Yeah.
Management yako ina kulimit kuposti ama kufanya kitu chochote kwenye social network?
Hapana.
I mean, account zako unaona wewe mwenyewe.
Yeye naposti mimi mwenyewe.
Okay, maana tunazungumzia hivyo kwa sababu kuna baadhi ya wasanii unapoingia nakwambia bwana kitu fulani usipost, kitu fulani usicomment. Hiyo kwako iko tofauti, sio?
Kitu ambacho ameniambia Konde Music ni siposti matusi tu.
Matusi aina gani ya bro?
Ni matusi, yani usiposti matusi. Unajua kuna kuposti matusi, kuna kufanya vitu vya ajabu. Ishi katika misingi ambayo unaweza ukamheshimu kila mtu na mtu akakuona kweli huyu ni mtu ambaye anastahili kuheshimiwa. Kitu kama hicho.
Research ndogo niliyoifanya kwamba Ibraah ana mashabiki wengi sana wa kike kuliko wa kiume. Unahisi ni kwa nini?
Mimi naona kama sio, mimi naona kama na mashabiki wa tofauti tofauti, kwa sababu kama ingekuwa ni mashabiki wa kike tu nisingeweza kufika trending hivyo namba moja kwa wakati mfupi. Sababu mimi naona ni wakati mfupi kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kufanya, sijawahi kufika ile hatua. Mimi naona na mashabiki wa kila upande.
Lakini hata hiyo inajidhihirisha hata kwenye posti zako unapokuwa unarepost video za watu nyingi sana ukiziangalia ni za kike. Ushawahi kuligundua hilo?
Zipo nyingi za kike na ukiangalia sana hata wewe ukichunguza wanaopenda sana kujisnap ni wanawake, ndio wanajisnap sana kuliko wanaume. Kwa hiyo zinazobahatika nikipata za washikaji wenzangu na posti, ila za wanawake zinakuwa nyingi, siwezi nikasema uongo.
Mshikaji gani ama mtu gani wa aina gani ambao huwezi kuroll naye? Yaani marafiki wa aina fulani huwezi kuroll naye.
Ni mtu mwenye tabia mbaya tu.
Tabia mbaya ni uwanja mpana. Kuna wengine wana tabia mbaya mlevi, kuna mwingine tabia mbaya anapenda
Yes, ni mtu yeyote mwenye tabia mbaya.
tabia nzuri pole.
Sababu tabia mbaya haipendezi kwenye jamii, kwa hiyo mtu yeyote mwenye tabia mbaya.
Tabia nzuri pole.
Tabia mzuri ni kama hivi, tumekaa hapa kwa wema, tunaongea vizuri, ni tabia mzuri.
Kitu gani ambacho ukipata nafasi ama ukikaa naye vizuri Duke ukawa unaongea naye, neno gani ambalo unaweza kumwambia Duke?
Duke. Duke kama Duke anko wangu ni mtu ambaye amenitoa mbali sana. Yaani ni mtu ambaye yani sijui hata naweza nikamlipa kitu gani. Kwa sababu ni mtu ambaye ameanza kunisupport. Naanza moja. Kwa sababu kuna mwanzo kabisa naanzaga kuimba, nilikuwa naimba tu nyimbo ya mtu. Ikitoka nikisikia na kesho nishaimba yote nishamaliza. Anko wangu Duke akanambia, sasa mjomba, kama unaweza kuimba hivi, kwa nini usiimbe nyimbo ya kwako? Kwa hiyo yeye ndo alinipa moyo wa kuona kwamba mimi naweza nikafanya kitu cha kwangu. Nikaanza kuwa naandika kidogo kidogo, naenda namsikilizisha, naambia hapo umepatia. Kwa hiyo alinipa moyo sana. So sijui, yani sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza nikampa nikasema labda nimefidia yani vile kule alikonitoa. Amenitoa mbali sana. Na ni mtu ambaye ninamheshimu na nitaendelea kumheshimu kama anko wangu. Yeah.
Ushawahi kumblock mtu?
Sijawahi kumblock mtu.
Ila si unasema upendi matusi. Hujawahi kutukanwa kwenye peji zako ukipita hivyo, sababu huyu kanitukana, ngoja kwanza achezee kufuru?
Nishawahi kutukanwa lakini sio kumblock sababu naye pia nahitaji awe shabiki yangu. Mtu akija akicomment comment mbaya naona kabisa kwamba huyu ananifunza, kesho nifanye kitu kizuri ili naye awe shabiki yangu pia. Yeah.